Mtazamaji, katika kuendelea kufuatilia habari za kilimo, nimekutana na afisa hapa, najua atajitambulisha yeye mwenyewe, lakini lengo kubwa nataka tuzungumze juu ya maandalizi au uandaji wa mbegu bora kwa ajili ya mkulima, na huyu ni anatoka SeedCo. Karibu sana brother za saizi.
Nzuri sana, habari ya kwako?
Njema kabisa. Mimi wananiita Mesha Kilongo kutoka Melo Super Media Safari. Wewe wanakufahamu kama nani na nafasi yako kwa ujumla?
Mimi naitwa Hari Nasari, ni bwana shamba kutoka kampuni ya mbegu ya SeedCo.
Ndio, tunatamani kufahamu nyinyi kama SeedCo mnazalisha mbegu tofauti tofauti ikiwemo mbegu za mahindi, lakini wadau wanatamani kufahamu mbegu zinaandaliwaje kuanzia shambani, jinsi ambavyo zinaandaliwa mpaka kule kiwandani. Karibu sana.
Asante sana. Kwa ufupi ni kwamba sisi tunazalisha mbegu chotara za mahindi. Kuna aina mbili za mbegu za mahindi. Kuna mbegu ambazo tunaita ni OPV ambazo ni uchavushaji huru, lakini tuna mbegu za kisasa ambazo ni chotara ambazo tunakuwa na aina mbili za wazazi kwenye kuzalisha mbegu. Kwa hiyo kwa sisi tunakuwa na aina mbili za mbegu ambazo tunazichanganya tunapata mbegu moja. Kwa hiyo tunachofanya kama shambani hapa tunavyoona kwenye hili shamba la Farm for the Future ambao ni mdau wetu, anatusaidia kuzalisha mbegu yetu. Tunachofanya tunakuwa na mistari tofauti shambani, ndio? Kwa hiyo tunakuwa na madume na majike kwenye mbegu za mahindi. Kwa hiyo tunavyochanganya dume na jike tunafata mtoto ambaye ndio mbegu chotara tunayemzungumzia. Kwa hiyo tunachofanya tunakuwa na mistari minne ya majike na mstari mmoja wa dume. Mahindi yanapokuwa tunaruhusu madume yawe na mbelewele, lakini majike tunatoa mbelewele. Maana yake tunachofanya tunahakikisha yule mzazi wa kike, kwa sababu mahindi kwa kawaida yanakuwa na sehemu mbili za uzalishaji, zinakuwa na sehemu ya kike na ya kiume, na sehemu ya kiume ni mbelewele. Kwa hiyo yule jike tunachofanya, kwa sababu na yeye anakuwa na mbelewele, tunaitoa tunabakiza ile sehemu ya kike, lakini tunakuwa na dume ambalo tunaruhusu mbelewele zake ndo zinamzalisha yule jike ili kupata mbegu chotara. Kwa hiyo huo ndo utofauti mkubwa ambao unakuwepo kati ya mbegu hizi za kawaida ambazo unapanda tu alafu na mbegu chotara ambazo huwa tuna hakikisha kwamba tunakuwa na jike na dume zinachavushana ndo tunapata mbegu.
Unaposema sehemu ya jike au sehemu ya dume, mtu anaweza akashangaa. Unaweza ukamwonyeshea kidogo hapo kwamba labda kwenye huu mmea wa mahindi sehemu ambayo tunaizungumzia kama jike ni hii na sehemu kama ya dume ni hii, na kwa nini tunaita hivyo?
Sawa. Kwa kifupi ni kwamba sehemu ya muhindi unapotoka huu ambao huwa tunavuna ndo sehemu ya kike. Na hizi ndevu ni sehemu ya kike ambayo ndo inachukua mbelewele. Kuna unga ambao unatoka kwenye mbelewele ndo unakuja unachavusha, na kila unavyoona ndevu moja hapa inamaanisha punje moja kwenye huu muhindi. Kwa hiyo tunachofanya kwenye huu mmea ambao ni jike, ukiuangalia kwa juu utakuta hauna mbelewele, lakini kuna mstari mwingine ambao una mbelewele. Haya ndio madume yenyewe. Kwa hiyo tunapanda kiasi kwamba zinavochavusha na sehemu ya kike inavyotoa hizi ndevu, maana yake ziweze kuoana ili tuweze kupata mbegu zichavushane vizuri. Maana yake kinachovunwa sasa kutoka kwenye hili jike sasa hizi ndo mbegu yenyewe ambayo ni chotara tunayoisema.
Ninachokishuhudia mimi hapa ni kwamba huu mmea ambao unausema we umeuweka kama jike ni mrefu, lakini huu mmea ambao unachukuliwa kama dume kwa ajili ya kuzalisha ni mfupi. Labda mtu anaweza akajiuliza sifa za ziada kwenye mbegu dume na mbegu jike ni zipi, labda kwenye punje au kwenye nini labda?
Sawa. Kwa kawaida jike na dume tunachanganya mbegu mbili ambazo zina tabia tofauti tofauti, kila moja inakuwa na sifa tofauti. Kama unavyoona hapa, utaona jike ni mbegu kama mbegu ya kawaida ambayo tunalima, maana yake ina mavuno makubwa. Sasa lakini mkulima anataka mbegu ambayo ina mavuno makubwa, ina uvumilivu wa magonjwa na ukame na sifa zingine za ziada ambazo zinahitaji kupatikana. Kwa hiyo sasa dume mara nyingi ndo linakuwa na hizi sifa za ziada. Maana yake jike linazaa sana, linakuwa na hiyo sifa, linakuja kwenye mtoto.
Lakini dume linakuwa na hizo sifa zingine za ziada. Na hii kwa nini ni fupi au inaonekana dhaifu? Maanake hii ni mbegu ya kiasili, kitaalamu tunaita inbred line. Maanake hii ni mbegu ya kiasili tumeitumia, tumechanganya na jike ambalo ni mbegu nyingine chotara. Ukichanganya kwa pamoja ndo unapata mbegu ambayo tunaiuza dukani ambayo ndo inakuwa mtoto sasa.
Ukitazama haya madume pia kwa chini kidogo yanaonyesha kwamba yana ile sehemu ya jike. Vipi, je, yanaweza akazaa? Na kama yakizaa vipi, yanaweza akafaa kuliwa?
Kufaa kuliwa yanafaa, lakini hayafai kuwa mbegu. Maana yake yanakuwa yamejizalisha yenyewe kwa yenyewe, na sisi kitaalamu mbegu chotara hairuhusiwi ikajizalisha yenyewe kwa yenyewe. Kwa hiyo kinachotokea kutokana na mkulima atakavyoamua baada ya kuchavusha, mara nyingi tunaweza tukakata madume kwa sababu hata uzalishaji wake unakuwa mdogo, lakini anaweza pia akaacha akavuna kwa ajili ya chakula, lakini inahitajika umakini unavyovuna, usije ukachanganya na hichi ambacho unavuna kwenye majike ambacho ndo mbegu ambayo inatakiwa kwa ajili ya kuuzwa dukani.
Swali la utani, ni mbegu ndogo ndio dume alafu jike ni kubwa au?
Kwa kawaida inakuwa hivyo. Dume anakuwa kidogo dhaifu, lakini jike anakuwa na nguvu. Lakini kinachotoka hapo ni mtoto ambaye ana nguvu sana kama jike na ana uvumilivu wa changamoto kama ukame na nini kama dume. Kwa hiyo tunachanganya tabia hizo kutoka kwenye jike na dume ili kupata mbegu chotara yenye sifa za wazazi wote wawili.
Asante, tukuhamishe kidogo tukupeleke kiwandani. Kule kiwandani kitu gani kinafanyika zaidi hasa kwenye maandalizi ya hii mbegu?
Mbegu ikishatoka hapa sasa, mbegu inavunwa, inachambuliwa vizuri, inapukuchuliwa, inatoka mbegu safi, inawekwa kwenye mifuko, inaenda kwenye kiwanda chetu SeedCo ambacho kipo Arusha. Kule Arusha tunakuwa na utaratibu, tuna watu wa udhibiti ubora watapima uotaji wa hizi mbegu ambazo zinatoka huku, lakini ubora wake pia kama kuna uchafu wowote uliingia kipindi kinazalishwa, labda mbelele ilisahaulika au vipi. Baada ya kuthibitika kwamba ni mbegu bora inaota vizuri na inakidhi vigezo, basi inaingia kwenye mashine ambayo ni kwa ajili ya kupaki kwenye kilo 2 ambazo tunaziona sokoni. Maanake tunaweka mbegu dawa kwa ajili ya kudhibiti mbegu isiharibiwe na wadudu wala magonjwa ya kwenye udongo. Lakini pia tuna grade mbegu kutokana na size, alafu inakuwa inawekwa kwenye mifuko, basi inakuwa tayari kwa kuuza.
Asante sana.